Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili. Nakukaribisha sana katika saa hii ya urithi wa wokovu na uzima wa milele kupitia neno la Mungu. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Popote pale unapotufuatilia kwa njia ya Sibuka TV, lakini vile vile unatufuatilia kupitia Facebook na YouTube, karibu sana. Neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina uwezo wa kubadilisha kabisa maisha yako na kukufanya kuwa mtu mpya ambaye baraka za Mungu zinakaa juu yake. Na katika siku ya leo, kwa neema ya Mungu, tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unaposoma katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 6 na mstari ule wa 33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu anaposema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, kuna mambo mawili ambayo unapaswa kuyaelewa kuhusiana na andiko hili. Hayo yote ambayo Yesu Kristo anasema mtazidishiwa ni yale ambayo ameyasema katika mistari ya pale juu katika hii sura ya 6, ambayo ndiyo wanadamu wanahangaika, wanataabika, wanasumbuka kuyatafuta usiku, mchana, kila wakati watu hawalali wakiyatafuta hayo. Ni mambo gani ambayo wanadamu wanayatafuta? Na Yesu analionya kanisa lisisumbuke kuyatafuta hayo, bali litafute kwanza ufalme wake, ndipo hayo mengine ambayo watu wasio na Mungu wanayahangaikia watayapata. Mambo hayo ni chakula, mavazi, nyumba, pesa, heshima, nafasi za madaraka na mambo mbalimbali. Hayo yote ndiyo ambayo ulimwengu na watu wa dunia ambao hawana Mungu wanajitaabisha usiku na mchana wakiyahangaikia. Yesu anasema ninyi msiyahangaikie hayo, hangaikieni kwanza kuupata ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote mtapewa kama nyongeza. Kama unanielewa sema kwa sauti amen. Sasa basi, ufalme wa Mungu ni nini? Kwa sababu ujumbe unasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kisha mengine yote ikiwemo majumba, magari, viwanja, mashamba na mambo mengine mazuri ambayo binadamu anayapenda na anayatafuta, utazidishiwa. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu duniani. Piga kelele, sema ufalme wa Mungu. Ongeza sauti, ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu duniani. Kwa hiyo tunaposema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, manake tafuteni kwanza utawala wa Mungu na haki yake, kisha mkisha upata ufalme na haki yake, mambo mengine yote ambayo wanadamu wanataabikia mtayapata bila jasho. Hivi unaelewa, wakati ule Adam hajaanguka akiwa katika bustani ya Edeni, alikuwa anafanya kazi, lakini si kwa jasho, manake si kwa mateso, si kwa taabu, si kwa dhiki.
Pale alipopoteza ufalme wa Mungu, tayari ardhi ikalaaniwa. Na sasa Adamu anaambiwa utalima, na ili upate chakula cha kuweka kinywani utatumia jasho la uso wako, utakula chakula. Japokuwa kabla ya anguko alikuwa anafanya kazi, lakini alikuwa hafanyi kazi kwa mateso, kwa kutoili, kwa kutaabika, kwa kupinda mgongo. Alikuwa analima kidogo, anafanikiwa sana. Anapanda mbegu kidogo, anavuna sana. Lakini mara baada ya anguko na Adam kupoteza ufalme wa Mungu katika maisha yake, tayari sasa analima kwa taabu sana ndipo apate. Unakuta sasa ardhi inaanza kutoa michongoma, inatoa miba, inatoa mambo ambayo hayakutarajiwa kabisa na mkulima. Sasa Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Hii ni tafsiri kwamba unapoupata ufalme wa Mungu uliokuja kwenye maisha yako, ufalme huo unakuja na mambo yote ambayo binadamu anayahitaji, ambayo anafaa ayapate bila mateso wala bila tabu. Sema kwa sauti amen, haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu duniani. Kila unapoupata utawala wa Mungu katika maisha yako, uwe na uhakika kila kitu kitakuwa sawa. Kuna ule wimbo tulikuwa tunaimbaga zamani, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Hii ina maana ufalme wa Mungu unapokuwa katika enzi ya utawala katika maisha ya wanadamu, kila kitu kitakuwa sawa. Mavazi yatakuwa sawa, pesa zitakuwa sawa, chakula kitakuwa sawa, nyumba tunayoishi itakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo tumeona kwamba ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu duniani. Sasa basi, ni lazima ujiulize, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kufanya nini? Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kufanya nini? Je, Yesu anaposema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, ndipo mengine yote mzidishiwe. Je, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kufanya nini? Ufanye nini basi ili uwe mtu ambaye unatafuta kwanza ufalme wake? Jambo la kwanza, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kufanikisha mapenzi ya Mungu duniani. Hiyo ni sawa na kusema tafuteni kwanza kufanikisha mapenzi ya Mungu duniani, kisha mengine yote mtazidishiwa. Sema kwa sauti amen. Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kuyafanikisha mapenzi ya Mungu kwanza. Unaposoma katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali. Akawaambia, bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Piga kelele, sema ufalme wako uje. Ufalme wako uje wapi? Uje duniani. Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wake ni kufanikisha kwanza mapenzi ya Mungu duniani, kama ilivyoandikwa katika Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kufanikisha mapenzi ya Mungu duniani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kitu gani? Jambo la pili, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kuwafanya wanadamu wote kuwa maskani ya Mungu duniani. Sikiliza, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kuwafanya wanadamu wote, wanaume, wanawake, wazee, vijana na watoto, kuwa maskani ya Mungu duniani. Biblia inaposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, hii ndiyo tafsiri yake. Maana yake wanadamu wote wafanywe kuwa maskani ya Mungu duniani. Kwa hiyo Yesu anaposema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, ni sawa anatuagiza akisema hakikisheni watu wote wanakuwa maskani ya Mungu hapa duniani. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo Mungu anapotaka mapenzi yake yatimizwe duniani kama mbinguni, anataka watu wote, nikiwemo mimi, ukiwemo wewe na Goodluck Pascal Linus Mjili, wote tuwe maskani ya Mungu. Kwa tafsiri rahisi, anataka watu wote wawe makazi ya Mungu duniani. Piga kelele, sema amen. Kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake ni kuwafanya watu wote kuwa makazi ya Mungu, kuwa maskani ya Mungu duniani. Angalia maandiko hapa. Unaposoma katika kitabu kile cha Ezekieli 37, Ezekieli 37, Biblia inasema mstari wa 27, tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Tena maskani yangu, asema Bwana, itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Umeelewa andiko hili? Yesu anasema au Mungu anasema, kwa maana maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitakuwa pamoja nao. Sikiliza, mtu yeyote hawezi kuwa na sifa ya kuwa mtu halisi wa Mungu. Kumbuka nimeweka neno halisi, naomba kila mmoja unifuatilie kwa makini. Hawezi mtu yeyote kuwa mtu halisi wa Mungu ikiwa mtu huyo hajafanyika maskani ya Mungu duniani. Mungu hawezi kusema wewe ni mtu wake. Hawezi kusema sisi ni watu wake kama bado hatujafanyika kikamilifu maskani yake duniani. Yaani kama hatujafanyika sisi kuwa makazi ya Mungu, bado hatuwezi kuwa watu wake kikamilifu. Ezekieli hapa 37 mstari wa 9 anasema, tazama nitafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Manake ili ufalme wa Mungu uweze kufanikiwa hapa duniani, ni lazima kwanza watu wote wafanywe kuwa maskani ya Mungu duniani. Tofauti na hapo, Bado ufalme wa Mungu na mapenzi yake duniani hayajatimizwa bado. Nilipokuwa nasoma chuo cha Biblia mwaka wa kwanza, moja ya masomo ambayo tulisoma ni pamoja na masomo ya kanuni za kutafsiri Biblia. Sasa kanuni za kutafsiri Biblia ziko 10. Mojawapo inaitwa kanuni ya ufalme, the principle of the kingdom. Kanuni hii inasema hivi, na kwa kuwa tuliisoma kwa Kiingereza, acha niiseme kwa Kiingereza. Hii kanuni ya kiufalme inasema hivi: the kingdom of God is already but not yet. The kingdom of God is already but not yet. Manake ufalme wa Mungu uko tayari duniani, lakini bado haujawa kikamilifu, kwa sababu watu wote hawajafanyika kuwa maskani ya Mungu. Hapa tuko hapa tulipokaa, sisi tayari tumekubali kabisa kwa mioyo yetu yote Mungu, au sisi tuwe maskani yake, au Mungu afanye maskani katika maisha yetu, afanye makazi. Lakini idadi ya watu ambao bado hawataki Mungu kuwa maskani yao ni wengi sana. Hivi tunavyozungumza na kuhubiri hapa, wengine wanalewa, wengine wanafanya zinaa, wengine wanapanga mipango ya ujambazi, wengine wanapanga mipango ya ugaidi, wengine wanapanga mipango mbalimbali ya udhalimu na dhuluma juu ya maisha ya watu. Hawajakubali wao kufanyika maskani ya Mungu duniani. Sema amen. Sasa basi, na hii ndio maana tunasema ufalme wa Mungu tayari upo duniani, lakini bado ni kweli ufalme wa Mungu tayari upo kwa watu wachache, lakini idadi kubwa ya watu hawaukubali ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu anaagiza akisema, tafuteni kwanza ufalme wake. Maanake hakikisheni mnawafanya watu wote kuwa maskani ya Mungu. Hapo ndipo mtapata kila kitu mnachohitaji. Haleluya. Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kuwafanya watu wote kuwa maskani ya Mungu duniani. Inua mkono, sema mimi ni maskani ya Mungu duniani. Unaposoma katika kitabu kile cha Waefeso, kileo kama una microphone hapo, nisomee kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 3. Na mwingine aliyeko jirani kama na maiki pia. Utanifungulia kitabu cha Isaya 7:14. Lakini mimi nitasoma Waefeso 2:22. Waefeso 2:22. Biblia inasema, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Narudia andiko hilo unisikilize kwa makini. Sema nyuma yangu, sema katika yeye ninyi nanyi. Ongeza sauti, na wewe unayeongeza sauti, Mungu namuona anakuja kufanya maskani yake katika maisha yako. Sema katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Katika yeye katika roho.
Unaona, mimi na wewe tuliookoka katika yeye Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, tumejengwa ili tufanyike maskani ya Mungu katika Roho tukiwa duniani. Sema mimi kupitia Kristo Yesu. Anayesema hivyo naona Mungu anafanya makao kwenye maisha yake. Sema mimi kupitia Kristo Yesu nimejengwa na nimefanyika maskani ya Mungu katika Roho hapa duniani. Kwa sababu hiyo, piga kifua, kwa sababu hiyo mimi ni maskani ya Mungu hapa duniani. Sema kwa sauti, mimi ni makazi ya Mungu hapa duniani. Kama unaamini wewe ni makazi ya Mungu hapa duniani, piga kelele amen. Sasa hebu imagine kama Mungu anafanya makazi katika maisha yako.
Hebu imagine kama wewe ni makazi ya Mungu duniani. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hebu jaribu kupanuka kiufahamu. Hebu jaribu kuwaza kama wewe ni maskani ya Mungu duniani. Hebu jaribu kupanuka kifikra. Kama wewe ni makazi ya Mungu duniani. Natoa tu mfano wa kawaida ambao unaweza ukauelewa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna nyumba maalum iliyojengwa kwa ajili ya makazi yake, inaitwaje? Ikulu. Ikulu ndiyo makazi ya nani? Ya rais. Kwa Tanzania yetu tuna ikulu nyingi, lakini kuna ikulu kuu mbili. Ikulu ya kwanza ambayo sasa hivi ndiyo rasmi iko Dodoma. Ikulu nyingine ambayo ilikuwa rasmi miaka iliyopita iko Dar es Salaam, Magogoni. Lakini pia katika kila mkoa kuna ikulu ndogo. Twashumu pale ikulu ya Dar es Salaam au ikulu ya Dodoma, ambapo ndiyo makazi ya rais, yani ndiyo maskani ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu niambie, gaidi anaweza kuingia pale? Gaidi anaweza kuingia pale? Walio kinyume na serikali hii wanaweza kupita pale wakaingia wakamkamata rais? Au wanaweza kuingia pale ikulu wakafanya chochote wanachoweza? Wanaweza kukwangua rangi ya ukuta wa ikulu. Wanaweza kung'oa majani ya ikulu. Wanaweza kuchukua wale tausi walioko pale. Kwa nini? Makazi ya rais yanalindwa, yanatunzwa. Sasa imagine Mungu wa dunia nzima, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, jemedari wa vita, aliyeshinda kifo na mauti, magonjwa kwake yanapiga magoti, kila kitu kwake kinasarenda, mapepo yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yenye nguvu ambayo watu walijaribu kuwafunga watu wenye hayo mapepo kwa pingu, mapepo yakakata. Wakajaribu kuwafunga kwa minyororo, mapepo yakakata. Wakajaribu kuwatia gerezani, mapepo yakavunja milango ya gereza yakatoka. Lakini siku yalipokutana na huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ambaye sasa amefanya makazi, amefanya nini? Kazi kwako, yalianguka, yakapiga magoti, yakasujudu, yakasema tuna nini nawe Yesu, mwana wa Mungu uliye hai? Umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu, tunakuomba. Huyo sasa ndiye wewe ni makazi yake, ni makao yake. Kuna pepo atakusumbua kuanzia saa hii, pepo asikusumbue kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii pepo asikutese kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii umaskini usikutese kwa jina la Yesu. Hivi hebu jaribu kufikiri wakazi wote, kwa sababu ikulu au makazi ya rais hakai peke yake, kuna watu wanaishi mle ikulu. Fikiri kama waliwahi kufikiri kuwaza kukosa chakula. Hata kama ni yule mpiga deki wa ikulu hajawahi kuwaza kukosa chakula. Hata kama ni yule mzibu wa mitaro hajawahi kukosa chakula. Hajawahi kuwaza, sio tu kukosa, kuwaza kukosa chakula. Kwa nini? Rais ambaye aseti zote za jamhuri ziko chini yake anafanya makazi pale. Sasa imagine, hiyo ndio tafsiri Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake. Ufalme ukiwa pale, hamtafikiri mtakula nini, hamtafikiri mtavaa nini, hamtafikiri mtaishije, hamtafikiri watoto wasomaje, hamtafikiri hili na lile, kwa sababu hayo yote yatakuwepo, kwa sababu mfalme anafanya makazi yapo. Piga kelele, sema amen.
Huo ndio mtazamo wa ufalme. Sasa basi, kama jinsi ambavyo hakuna mtu anaweza kuchezea makazi ya rais ambaye ni mwanadamu, sasa basi, hivi ni nani anaweza kuchezea makazi ambayo Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wanafanya makazi hapo kwako? Magonjwa hayatakuweza, umaskini hautakuweza, laana hazitakuweza, balaa hazitakuweza, mikosi haitakuweza. Chochote kinachowatesa wanadamu wasio na ufalme hakitakuweza. Nani anaelewa hapo ninachofafanua hapo? Na unajua kushindwa au kumshinda shetani kunatokana na vile unavyofahamu kuhusiana na ufalme unaoishi ndani yako. Hebu imagine unaishi na Yesu nyumba moja, alafu una pepo. Unaishi na Yesu nyumba moja, alafu una pepo. Yaani Mungu anafanya makazi kwenye maisha yako, lakini una tabia ya uzinzi. Yaani Mungu anafanya makazi kwenye maisha yako, lakini umejaa tamaa, tabia zinazotokana na mashetani. Hiyo inaleta tafsiri kwamba ufalme wa Mungu haupo kwenye maisha yako. Bwana atawapa ishara ya kwamba ufalme wa Mungu uko duniani na ya kwamba ufalme wa Mungu na Mungu mwenyewe amekuja kufanya makazi katika maisha yako. Kwa bikira kuzaa mtoto mwanaume, na huyo mtoto ataitwa Imanueli, tafsiri yake Mungu pamoja nasi. Sema Yesu anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Hujaelewa vizuri. Sema Yesu anaitwa Imanueli, tafsiri yake Mungu pamoja na wanadamu. Haujaelewa vizuri. Sema maana yake makazi ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Sasa kama makazi ya Mungu ni pamoja nasi, tunataka tulie kwa sababu gani? Tutapungukiwa nini? Daudi alipotambua kwamba yeye ni makazi ya Mungu na ya kwamba yeye ni maskani ya Mungu, alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huuisha nafsi yangu. Na kila wakati Bwana anapokuwa amefanya makazi kwenye maisha yako, tengeneza uhakika kwamba hautapungukiwa na kitu. Nasema hautapungukiwa na kitu kwa jina la Yesu aliye hai. Moja ya kitu ambacho shetani hufanya sana katika maisha ya watu ili kuhakikisha watu hao hawawezi kufaidi mambo ya ufalme wa Mungu ni kuwaondolea kila dalili inayoashiria kwamba Mungu anafanya makazi kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata ninapohubiri hapa hauoni kama hili jambo ni halisi, hauoni kama jambo hili ni kweli. Kwa hiyo unaona ni kama hadithi tu fulani za kufikirika. Lakini nataka nikwambie ni amina na kweli, makazi yangu ni pamoja na Bwana, makazi ya Bwana ni pamoja na mimi. Nasema mimi ni makazi ya Bwana hapa duniani, kwa sababu imeandikwa, miili yenu sio yenu wenyewe, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa basi, mimi na wewe hatuwezi kufanikisha ufalme na mapenzi ya Mungu duniani yawe kama mbinguni Kama sisi wenyewe hatuna ufalme ndani yetu. Ni wale ambao tayari ufalme wa Mungu upo ndani yao wanaweza kabisa kufanikisha ufalme huo na mapenzi yake duniani. Yaani wale wenye ufalme wanaweza kuwasaidia wengine kufanyika kuwa maskani ya Mungu duniani. Yaani hawa ambao tayari wana ufalme wana uwezo wa kugeuza walevi wakafanyika maskani ya Mungu, wachawi wakafanyika maskani ya Mungu, waliobobea kwa waganga wa kienyeji wakafanyika kuwa maskani ya Mungu, wazinzi na waongo na watu wote wasiotaka habari ya Mungu wakageuzwa kupitia wale walio na ufalme, nao wakafanyika kuwa maskani ya Mungu. Yani piga kelele, sema amen, haleluya. Kila Yesu Kristo na Mungu Baba wanapofanya makazi yake katika makazi yao katika maisha yako, chochote kisichotokana na wao kitakuachia, kitakukimbia, kitakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa sauti amen. Tafuteni kwanza ufalme wake. Hakikisheni kwamba Mungu anafanya makazi katika maisha yenu. Hakikisheni kwamba maskani ya Mungu, maisha yenu yanakuwa maskani hayo. Wangapi kwa mioyo yao yote wanajitoa kuwa maskani ya Mungu duniani katika roho? Kama ni hivyo, simama juu, sema amen. Kuna wengine hamtaki kusimama kwa sababu mmelogwa akili zenu. Ninarudia kwa ajili ya wale waliologwa, tukae. Kama unakubali kabisa huyu Mungu wa Israeli afanye makazi kwenye maisha yako, ili kila kitu kisichotokana na wewe, kisichotokana na yeye, kinachokuuzi, kinachokukera, kinachokutesa, kinachokuumiza kikuachie, na umekubali kabisa Mungu afanye maskani na wewe makazi ya Mungu, simama juu, piga kelele, sema amen. Kwa ninarudia tena kusema, hatuwezi mimi na wewe kufanikisha ufalme wa Mungu na mapenzi yake duniani kwa maana ya kuwafanya watu wote kuwa maskani ya Mungu duniani kama sisi wenyewe hatuna ufalme huo ndani yetu. Na usihangaike kutafuta ufalme wa Mungu Kisongo, au kwenda kutafuta Nigeria, au kwenda kutafuta Dar es Salaam. Ufalme wa Mungu upo ndani yako. Narudia kwa sauti, ufalme wa Mungu upo ndani yako. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka 17 mstari wa 21, Biblia inasema wala hawatasema tazama upo huku au upo kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Piga kelele, sema ufalme wa Mungu upo ndani yangu. Sikiliza, ni rahisi tu. Shetani asitake kufanya ufalme wa Mungu kuwa ndani yetu kama jambo gumu. Na usikubali akuhubirie na kukufikirisha kwamba hauna ufalme. Ni rahisi, ni hivi, kwa sababu kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu kukiri. Sikiliza tena niangalie. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kupata haki ya kufanyika makazi ya Mungu aliye hai duniani. Kwa moyo ukiamini, unaamini nini? Unaamini kwamba Mungu Baba aketie katika kiti cha enzi mbinguni alimfufua Yesu siku ya tatu kaburini. Unapata haki ya kufanyika makazi ya Mungu aliye hai kwenye maisha yako. Haleluya. Na kwa kinywa ukikiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unaokolewa, unakuwa miliki ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuamini kwamba Yesu Kristo alifufuka katika wafu, hicho kitendo kimekupa wewe haki.
Ya kufanyika makazi, maskani ya Mungu duniani katika roho. Wangapi, niulize swali, wangapi hapa wameamini kwa mioyo yao yote kwamba Mungu Baba alimfufua Yesu katika wafu? Wangapi wanakiri kwa vinywa vyao kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Tayari ufalme wa Mungu upo ndani yako sasa. Kwa sifa hizo ufalme wa Mungu upo ndani yako. Kwa maana ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Sasa basi, kama ufalme wa Mungu upo ndani yako, uwe na uhakika hakuna pepo atasogelea maisha yako, hakuna mchawi ataloga nyumba yako, hakuna mchawi ataharibu watoto wako. Hebu niambieni, makazi ya rais Ikulu, kuna mtoto wa jirani ataingia pale Ikulu akampiga mtoto wa rais pale? Sasa mapepo, majini ndio watoto wa jirani, watoto wa ibilisi ndio hao mashetani. Hawawezi kuja hapo waanze kunyanyasa nyanyasa watoto wako, kwa sababu wewe ni makazi ya Mungu aliye hai, hawatakuweza. Jamani, anayenielewa apige kelele kwa sauti ya juu aseme amen. Kwa hiyo ili tufanikishe mapenzi ya Mungu duniani ni lazima tuelewe kwamba ufalme wa Mungu upo ndani yetu, kwa sababu Mungu hawezi kutenda kazi na watu wasio na ufalme wake. Yaani lazima uelewe kwamba sisi tunayo kazi hii hapa ya kuhakikisha kwamba tunamtengenezea utawala Mungu duniani kwa kumtupa nje ibilisi. Kazi ya mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu ni kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu na mapenzi yake duniani yanatimizwa, kwa sababu hao ndio watu wenye ufalme, pamoja na wewe, pamoja na mimi, tuliomwamini Yesu, tulioamini kwamba Mungu alimfufua Yesu, tuliokiri kwa kinywa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tayari tuna ufalme. Na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha watu wote wanafanyika maskani ya Mungu duniani. Piga kelele, sema amen. Yule baba yako ambaye bado ni mlevi, wewe ambaye una ufalme unapaswa kuhakikisha kwamba anafanyika kuwa hekalu, maskani na makazi ya Mungu katika roho akiwa duniani kabla hajafa. Yule dada yako ambaye ni mwasherati na mzinzi, kahaba, wewe ambaye tayari umekwisha tangulia kupokea ufalme, unayo kazi ya kufanya kwa juhudi kumgeuza, kumbadilisha kwa kumhubiria na kumweleza uzuri wa Yesu, mpaka yeye naye afanyike hekalu, afanyike maskani na afanyike makazi ya Mungu katika roho akiwa duniani kabla hajafa. Yule baba yako na mama yako wanaokula ugoro, wewe uliyetangulia kuupata ufalme, hakikisha kwamba wanageuka, wanabadilika, nao wanafanyika makazi, wanafanyika maskani na wanafanyika hekalu la Mungu duniani katika roho. Na hiyo ndiyo kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Lakini jambo lingine la tatu, kutafuta ufalme wa Mungu ni kufanya nini? Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kufanya nini? Jambo la tatu, kutafuta ufalme wa Mungu na mapenzi yake duniani ni kuwafanya watu wote wamheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu Mungu. Yesu anaposema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, yote mtazidishiwa, anamaanisha hakikisheni watu wote wanamheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu Baba. Hapo kila kitu tulichopoteza katika bustani ya Edeni kitaruzukiwa. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na mapenzi yake duniani Ni kuwafanya watu wote, akiwemo baba yako ambaye hajaokoka, akiwemo dada yako ambaye hajaokoka, akiwemo mjomba, shangazi, rafiki yako, classmate wako, sijui mfanyakazi mwenzako, jirani yako ambaye bado hajaokoka. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kumfanya mtu huyo na watu wengine wote kumheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu baba. Kama watu wote duniani wakiwemo Waisraeli hawajamheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu baba, bado ufalme wa Mungu na mapenzi yake hayajatimizwa duniani kama yalivyotimizwa mbinguni. Sikiliza, unapaswa kufahamu kwamba pale mbinguni, sema pale mbinguni hakuna malaika. Nisikilize sasa. Pale mbinguni hakuna malaika, hakuna mtakatifu aliyetoka duniani akaingia mbinguni, hakuna maserafi wala makerubi wala wazee 24 wala viumbe vingine vyovyote vilivyoko mbinguni vilivyo na dharau juu ya Mungu, vinavyotukana kwa habari ya Mungu, visivyo na heshima. Kila kitu mbinguni, kila mtu, kila kiumbe kinanyenyekea, kina submiti, kinainama, kina sujudu, kinaanguka mbele ya Bwana wa mabwana na mwana wa Mungu. Haleluya! Sasa basi, tunaposali na kusema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, ni tafsiri kwamba ni lazima kama kule mbinguni malaika wote walivyo na adabu, ndivyo ambavyo awepo Masanja, awe Juma, awe Asumani, awe Yohana, awe Matayo, atii, anyenyekee, awe na adabu kama malaika walivyo na adabu mbinguni. Haleluya! Tena sio tu awe na adabu kwa Mungu, sio tu awe na adabu kwa Mungu, awe na adabu kwa mwana wa Mungu. Hivi unaelewa, hapa duniani sio watu wote wanaomheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu baba. Kuna watu wanasema sisi tunamheshimu Mungu tu kwa sababu Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Hao nao wanatakiwa wafundishwe, wahubiriwe, waelezwe ukweli, na wakisha kufahamu ukweli, Mungu afanye maskani kwenye maisha yao, na kisha wamheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu baba. Haleluya! Kuna jamaa mmoja kwenye mtandao anatukana sana, anasema hivi hakuna Mungu. Hakuna nani? Hakuna Mungu. Tena anatoa matusi kuhusiana na Mungu. Hatuhitaji kumjaji mtu huyo. Asante. Hatuhitaji kumjaji mtu huyo, wala hatuhitaji kumhukumu. Kwa sababu gani? Tunapoona watu kama hawa wanasimama hadharani kwenye mitandao, wanatukana kwa ujasiri na kusema hakuna Mungu, huyu Mungu si ni mpumbavu, huyu Mungu si namna gani? Hapo tunafahamu sisi kama kanisa, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, hatujafanya kazi yetu ipasavyo ya kuhakikisha kwamba watu wote wanamheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu baba. Lakini hatujatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba watu wote wanafanyika maskani ya Mungu duniani. Na uelewe, ikiwa mtu huyu ana ujasiri wa kutukana na kusema Mungu hayupo, hakuna Mungu, Mungu ni mpumbavu, unapaswa kufahamu kwamba kinachofanya makazi katika maisha ya mtu huyu ni pepo na roho za makufuru. Kila wakati kwenye maisha yako panapofanyika makazi ya hayawani, makazi ya pepo wachafu, makazi ya majini, Makazi, hautakosa tabia za giza zinazoshindana na kila njia njema na kusudi la Mungu. Kama umejaa tamaa ya zinaa, hatuwezi kukiri kwamba Mungu anafanya makazi kwenye maisha yako. Inua mkono, sema Yesu nisaidie. Kila mara unapokuwa na tabia zinazopigana, zinazopambana, zinazokinzana na itikadi ya ufalme wa mbinguni, lazima ufahamu tayari umekwisha fanyika makazi ya pepo wachafu na roho mbaya zishindanazo na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni lazima, ili ufalme wa Mungu na mapenzi yake yatimizwe duniani, lazima kanisa lihakikishe watu wote wanamheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu Baba. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 23, Biblia inasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Sema Baba hamhukumu mtu yeyote, ila amempa hukumu yote mwana, ili watu wote wamheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu Baba. Ni kuwafanya watu wote kumheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu Baba. Kwa nini tumheshimu mwana wa Mungu kama kumheshimu Baba? Kwa sababu Baba ameachilia mbali kazi yake ya hukumu, na kazi hiyo amempa mwana. Kwa hiyo kama watu walikuwa nafikiri siku ya mwisho watasimama katika kiti cha hukumu mbele ya Baba, yaani Mungu, wasahau Mungu amekwisha ondoka kwenye kiti cha hukumu na amempa Yesu Kristo mwana wake wa pekee hukumu yote, ili watu wote wahukumiwe na mwana wa Mungu. Amwaminie mwana wa Mungu hatahukumiwa, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba Yesu Kristo ambaye ndiye nuru ya ulimwengu amekuja ulimwenguni na watu wakamkataa, wakachagua giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Kila mtu atendaye uovu hawezi kuja katika nuru, kwa sababu matendo yake machafu yataonekana, yatakemewa. Yeyote atendaye kweli atakuja nuruni. Yeyote aliye wa haki atakuja nuruni, manake atakuja kwa Yesu, atamwamini Yesu, maana Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Piga kelele, sema amen, haleluya. Yaani sikiliza, dalili kwamba tayari ufalme wa Mungu haupo ndani yako ni jinsi ambavyo unajisikia uchovu kusikiliza maneno haya. Manake kuna nguvu nyingine isiyotokana na ufalme wa Mungu ndani yako. Kila wakati unapopoteza furaha ya kusikiliza kweli kama hizi, ni dalili kwamba tayari unapoteza ufalme wa Mungu ndani yako. Mimi nikikaa hapa naanza kuona yule tayari ana shida, yule pale, yule, yule, hata kama nisipokuambia, lakini najua. Yaani najua kabisa ndani yako kuna umiliki wa mtu mwingine. Yaani wewe tayari umeshafanyika makazi ya kitu kingine ambacho sio Mungu. Na ndio maana unaweza ukahisi kuchoka. Ile hali ya kuchoka sio wewe unayechoka, ni ile nguvu ndani yako isiyotokana na ufalme wa Mungu ndio inayochoka kusikiliza mambo yasiyomhusu. Sasa basi, katika somo hili nimekuwekea njia kuu mbili za kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Nimekuwekea njia kuu mbili za kutafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Leo nitafundisha njia moja, kisha nitakuombea neema ya Mungu ya kuwa na ufalme ndani yako, lakini vile vile nitakuombea Bwana ajidhihirishe. Biblia inasema mtu akinipenda Baba atampenda. Lakini ngoja niweke vizuri hilo andiko. Biblia inasema mtu akinipenda atazishika amri zangu, naye atapendwa na Baba yangu, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Unaona? Kwa hiyo kumbe mtu akimpenda Mungu atazishika amri zake, na mtu anayezishika amri zake atapendwa na Mungu Baba. Alafu Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu watakuja kwake mtu huyo na kufanya makazi. Sasa basi, njia ya kwanza kabisa ya kutafuta ufalme wa Mungu na kufanikisha mapenzi yake duniani ni kuwatafuta waliopotea. Njia ya kwanza ya kutafuta ufalme wa Mungu ni kuwatafuta waliopotea. Sikiliza, tangu kitabu cha Mwanzo, siku ile tu Adamu alipoanguka katika anguko lake na kupotea, Mungu alishuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi, akatembea kwa miguu yake bustanini akimtafuta mwanadamu aitwaye Adamu. Na alipomkosa alimuita akisema, Adamu, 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 uko wapi? Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wake ni kuwatafuta waliopotea. Nitakuonyesha evidence na ushahidi wa kimaandiko. Na ndio maana kanisa hili ni kitovu cha kuwatafuta waliopotea, kwa sababu huko ndiko kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Piga kelele, sema amen. Angalia andiko hili. Angalia andiko hili. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Nitasema hii subtopic yangu kwa kuunganisha na andiko hili ili ukubaliane nami kwamba kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kuwatafuta waliopotea. Nimekuonyesha katika kitabu cha Mwanzo, Adamu alipoanguka, jambo la kwanza Mungu alilofanya ni kumtafuta Adamu aliyepotea. Manake kurestore ufalme wake kwa mwanadamu aliyetawaliwa, ambaye sasa makazi yake yamefanyika kuwa makazi ya pepo wachafu. Angalia Luka 19 mstari wa 10. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kuwatafuta waliopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sema kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Anayesema kwa sauti, Bwana mbariki sana. Sema kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kuwatafuta waliopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Aha. Kwa hiyo kumbe ikiwa tunatafuta ufalme wa Mungu kwanza, ni lazima tuonekane tunawatafuta waliopotea ili kuwafanya kuwa maskani ya Mungu tena katika roho duniani.
Angalia katika kitabu cha Ezekiel, utaelewa vizuri zaidi hapa. Ezekiel 34 mstari wa 12, kisha nitaruka nisome mstari wa 16. Ezekiel 34 mstari wa 12, halafu nitaruka nisome mstari wa 16. Biblia inasema, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, asema Bwana, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Yaani sikiliza, mission ya Mungu, kuwe na mawingu, kuwe na mvua, kuwe na giza, jua liwake. Mungu anawatafuta kondoo wake waliopotea, na huko ndiko kufanya ufalme wake kuwa hapa duniani kama huko mbinguni. Kuwe na mawingu yaliyofunga na giza, Mungu haachi kuwatafuta waliopotea. Dalili ya kwamba kanisa hili halina ufalme wa Mungu ndani yao ni pale linapokuwa halina mzigo wa kuwatafuta waliopotea. Mungu mwenyewe anasema, nami nitawatafuta ninyi mliopotea, kama vile mchungaji afanyavyo awapo katikati ya kondoo wake waliotawanyika. Nitawatafuta kati ya mawingu na giza, nitawatafuta. Bwana anakwenda katikati ya giza akiwatafuta waliopotea, kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu. Mwana wa Adamu alikuja kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea. Alikubali kuacha enzi, aliacha mamlaka, aliacha heshima yake mbinguni, akaacha utukufu wake mbinguni. Hakuja kucheza mpira duniani, alikuja kutafuta na kukuokoa wewe. Dalili kwamba tayari huna ufalme ni pale unapoishi jirani na mlevi, mzinzi, mchawi, mshirikina, mwizi, jambazi, mchawi, mtu aina mbalimbali za giza, halafu hausikii huzuni, hausikii huruma, wala hauna ujasiri wa kumweleza, wala huna habari kwa habari ya maisha yake yanayopotea. Hiyo ni tafsiri ya wazi kabisa, umepotea na wala huna ufalme wa Mungu ndani yako. Haya, wenye ufalme punga mkono juu. Mbona mama yako aliyekuzaa anakula ugoro mpaka leo? Baba yako aliyekuzaa anavuta tumbaku mpaka leo? Hujawahi kumweleza habari za ufalme wa mbinguni ili abadilike. Unawezaje kusema unao ufalme wakati hujishughulishi na wale waliopotea? Kusudi kuu la ufalme wa Mungu ni kuwatafuta waliopotea. Alianza Mungu Baba. Adamu alipopotea katika bustani ya Edeni, Mungu alianza kumtafuta na kumuita kabisa, Adamu, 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 uko wapi? Mungu akafanya mission ya kuwatafuta wanadamu, akiwatumia wenye haki, akiwatumia manabii, akiwatumia makuhani. Huo muhula ukapita, akaja Yesu akaendeleza mission ile ile, mpango ule ule wa kuwatafuta waliopotea kwa kuthibitisha ufalme wake duniani, kuwafanya watu wote kuwa maskani yake. Yesu mwenyewe anasema, kwa maana mimi mwana wa Adamu sikushuka ili niyafanye mapenzi yangu, bali kujitoa nafsi yangu kuwa fidia ya wengi na kuwatafuta waliopotea. Yesu akaondoka, yuko Roho Mtakatifu anafanya kazi ile ile.
Ya kuuthibitishia ulimwengu na kuushuhudia kwa habari ya haki, kwa habari ya dhambi na kwa habari ya hukumu, akiwaleta wengi kwa Yesu Kristo kupitia ushawishi wa mahubiri ya wahubiri kama Mchungaji Pascal, kama wahubiri wengine wanavyofanya katika Injili. Hao wote wanatumika na Roho Mtakatifu wakiwashawishi watu watoke katika vifungo vya dhambi ili wapatikane wafanyike kuwa maskani ya Mungu duniani.